Idhan ayuha alahibatu alkiram, tukiwa bado katika mulakhas wa kitabi at-Tauhidi na katika hadithi ya Hudhaifa radhiyallahu ta'ala anhu kwenye mlango huu fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, asema wa an Hudhaifa radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amesema la taqulu ma shaa Allahu wa shaa fulan. Hii lamu ya nahia, yani musiseme ma shaa Allahu wa shaa fulan, yani kwa kutaka kwa Allah na fulan. Lakin semeni ma shaa Allahu thumma fulan. Hii thumma ani kisha, maanisha kwamba yule kiumbe yuko aqallu daraja au yaktadhi at-tartib wa tarakhi, kisha fulan. Hii athar asema alipokea au hadithi ya Abu Daud katika sanadin sahih, na ilikuja kwa Ibrahim an-Nakhai rahimahullahu ta'ala. Huyu alikuwa ni katika watu wa Mungu katika salaf salih, annahu yakrahu an yaqula ar-rajul, alikuwa wa min at-tabi'in Ibrahim an-Nakhai rahimahullah, annahu yakrahu, achukiza, alikuwa akichukizwa an yaqula ar-rajul, mtu aseme a'udhu billahi wa bika, najikinga kwa Allah na kwako. Bal wayujawizu, na anaruhusu anakubali aseme billahi thumma bika, yani a'udhu billahi thumma bika, sababu thumma hii inaonyesha litaraqi watartib, wala haionyeshi ya kwamba wote ni atfin, kwamba wako sawa. Naam. Wa qala aidha wa yaqulu, na aseme laula Allahu thumma fulan, laula Allahu, lau ingelikuwa si Allah kisha na fulan. Wala taqulu, wala msiseme laula Allahu wa fulan, yani ni jaiz mtu kusema laula Allahu thumma, manake thumma inaondoa ile khatari au ile maana ambayo huenda ikasababisha neno likawa ni katika shirki. Wala taqulu, wala msiseme laula Allahu wa fulan, kama wanavyosema laula Allahu kisha, ndio maana thumma, laula Allah ai kisha fulani, lau ingelikuwa si Allah kisha fulani. Lakini kusema laula Allah wa fulan, kana kwamba umemjaalia martaba ya yule abd ma martaba ya Allah tabaraka wa taala. Maana alijmali lhadithi, yanha sallallahu alaihi wasallam, anakataza Mtume alayhi salatu wassalam an yatifa isma almakhluqi ala ismi alkhaliq, kuchanganya jina la muumba pamoja na jina la kiumbe, bilwawi baada dhikri almashia wa nahwiha, baada ya kutaja mashia na mfano wake. Lianna alma'tufa biha, kwa sababu kinatounganishwa ma'tuf biha kwa ile wao, yakunu musawiyan lilma'tuf alayhi, inakuwa ni sawa na yule ambaye ni ma'tuf alayhi. Falikauniha, kwa kuwa inama wudhi'at limutlaq aljam'i, limewekwa kwa kule kuchanganywa pamoja, fala taqtadhi tartiban wala taqiba. Kwa hivyo la taqtadhi tartiban fala ta'tiba. Kwa hivyo ukisema thumma haimaanishi kwamba ni tartib, afwan, yani ikitajwa na wao fa hiyo haimaanishi ya kwamba kuna tartib wala taqib, bali inamaanishi ni pamoja. Wa taswiyatu almakhluqi bilkhaliqi shirkun, na kumsawazisha na kumfanya sawa muumbwa na muumba ni shirki, yani kumsawazisha kiumbe na Allah tabaraka wa taala ni shirki. Wayujawizu sallallahu alayhi wasallam atfa almakhluqi ala alkhaliqi bithumma, na anajuzisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuchanganya muumbwa na muumba kwa kutumia thumma, lianna alma'tufa biha, kwa sababu maana ikija na thumma inakuwa yule ma'tufu biha inakuwa ni mutarakhi anil ma'tufi alayhi bimuhla, kwa muda, fala mahdhura fiha, wakati huo hakuna jambo la haram. Likaunihi sara tabi'an, kwa kuwa wakati huo anakuwa ni mwenye kufuata. Wal atharu almarwiyu an an-Nakhi, na athar iliyopokewa na Ibrahim an-Nakhi rahimahullah, yufidu ma afadahu alhadith, yanafaidisha na yale aidha yaliyofaidisha na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa yakhtassu hadha alhukmu wa huwa al'audhu bilmakhluqi, na inahusisha hukumu hii ambayo ni kujikinga na kiumbe, bilmakhluqina, kwa viumbe, alahya alladhina lahum qudra, wale ambao wako hai wana uwezo, duna alamwati, bila wale waliokufa, walajizina, na wasiokuwa na uwezo. Fala yajuzu an yusnada ilayhim shay'un, haifai kuegemezwa na kunasibishwa na kitu. Munasaba wa hii hadithi na hii athar ya Ibrahim an-Nakhai lilbab, kwamba hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam annahuma yadullani ala an-nahi, kwamba ni dalili ya kuonesha katazo an qawli, kusema ma shaa Allahu wa shaa fulan na mfano wake. Liannahu, kwa sababu jambo hilo, min ittikhadhi al-andadi lillah, ni katika jambo la kumfanya mshirika Allah tabaraka wa taala na viumbe, alladhi nahat anhu al-aya, ambayo aya imekataza, allati fi awwali albabi ala ma fassaraha bihi Ibn Abbas, aya iliyoko katika mlango kama alivyofasiri Abdullah ibn Abbas, wa hiya qawluhu ta'ala fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ma yustafadu min alhadithi, miongoni mwa fawaida ya hadithi, tahrimu qawli ma shaa Allah wa shi'ta, uharamu wa kusema ma shaa Allah wa shi'ta, wama ashbaha dhalika, na mfano wa hayo, min alalfadhi, katika maneno, mimma fihi alatfu ala Allah bilwawi, katika jambo ambalo ndani yake kuna kuchanganya alatfu ala alwawi, kwa sababu liannahu min ittikhadhi alandadi lillah, ni katika kumfanya mshirika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, jawazu qawli ma shaa Allah thumma shi'ta, yaruhusiwa, yajuzu mtu kusema ma shaa Allah kisha thumma shi'ta, wama ashbaha dhalika, na mfano wa maneno kama haya, kama useme laula Allahu thumma fulan, mimma fihi alatfu ala Allah, jambo ambalo kuna kuchanganya kiumbe na Allah tabaraka wa taala. Liannahu lintifai almahdhuri fihi, kwa kuwa ndani yake inakuwa imetoka lile la haram au lile katazo ambayo ni kumsawazisha Allah tabaraka wa taala. Ithbatu almashiati lillah wa ithbatu almashiati lilabdi, kuthibitisha mashia kwa Allah na kadhalika kuthibitisha mashia kwa mtumwa au kwa mja. Wa annaha tabi'atun limashiati llahi taala, kwamba mashia ya mja yanafuata mashia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada dhalika almusannif rahimahullah ta'ala dhakara baban akhar wa huwa babu ma jaa fi man lam yaqna bilhalfi billah. Muislamu wakati unapokuwa pahitajika kuapa, kwanza si vizuri mtu kuapa kila wakati, kwa sababu kuapa hapa kila wakati ni jambo ambalo limekatazwa ndani yake kudhalilisha jina la Allah tabaraka wa taala. Lakini panapokuwa pana haja ya mja kuapa, basi uape lillahi azza wa jalla, na kuapa kwa asiyekuwa Allah ni shirk, kama tulivyosikia katika mlango uliopita. Tayib, jambo lingine, yule aliyeapiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi anatakiwa aamini na akubali ihtiraman lismillah. Bal hata baadhi ya ulama wanasema hata ikiwa anajua kwamba yule anayeapa anasema urongo, lakini ihtiraman liismillahi azza wa jalla fala budda an yaqna. Qala rahimahullah, babu ma jaa fi man lam yaqna bilhalifi billah. Yani mlango huu unaelezea yale yaliyokuja katika miongoni mawaid, yani adhabu kali ameandaliwa yule ambaye hajakishiba au hajakinai anapoapiwa na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la tahlifu biabaikum man halafa billahi falyasduq wa man hulifa lahu billahi falyarda wa man lam yarda falaysa min Allah. Rawahu Ibn Majah bisanadin sahih. Hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam qala la tahlifu biabaikum, yani katazo hili la kuapa, mtu asiapa na baba zake, msiape na baba zenu. La tahlifu biabaikum nahyun anil qasami bil aba liannahu huwa almaruf indahum, ni jambo ambalo lilikuwa maruf na ni mafhumu kwa wao, kwa hivyo likakatazwa jambo hilo. Man halafa billahi falyasduq, yule anayeapa na Allah tabaraka wa taala anapotakiwa kuwa na kiapo na yamin aseme mkweli. Waman hulifa lahu billahi falyarda, na mwenye kuapiwa na Allah na aridhie. Waman lam yarda falaysa min Allah, na yule ambaye hakuridhia basi huyo falaysa min Allah. Hadha waidun, yani faqad bari Allahu minhu, yani Allah amejiweka mbali naye. Nasal Allah alafia wassalam. Hii hadithi rawahu Ibn Majah bisanadin hasanin. Maana alhadithi ijmalan, yanha sallallahu alayhi wasallam, anakataza Mtume alayhi salatu wassalam anil halifi bil aba, yani mtu kuapa na baba, yani wazazi, baba na mama. Al aba yadkhulu al ab wal um, lianna al halifa ta'dhimun lil mahlufi bihi, kwa kuwa kuapa ni kutukuza yule anayeapiwa. Watadhimu haqqun lillahi subhanahu, na ta'dhimun ni haki ya Allah. Thumma ya'muru man halafa billah, kisha anaamrisha mwenye kuapa na jina la Allah an yakuna sadiqan fima yahlifu alayhi, awe ni mkweli katika lile analo anachokiapia. Lianna sidqa mimma aujabahu Allahu ala ibadihi mutlaqa, kwa kuwa ukweli ni katika jambo ambalo Allah ameliwajibisha na kulazimisha kwa waja wake. Fakaifa idha halafu billah, vipi Ikiwa wao wameapa na jina la Mwenyezi Mungu. Yani kusema ukweli ni jambo la lazima, fama balu lau ingelikuwa imechangamanishwa na kiapo. Wayamuru sallallahu alaihi wasallama, na anaamrisha Mtume alayhi salatu wassalam, man hulifa lahu billahi fi khusuma, mwenye kuwapiwa na Allah katika ugomvi, au ghairiha an yardha bilyamin, au katika jambo lingine aape na aridhie na hicho kiapo. Lianna dhalika min ta'dhimi llah, kwa kuwa jambo hilo ni katika kumtukuza Allah tabaraka wa taala. Thumma yubayinu sallallahu alayhi wasallama, kisha anabainisha Mtume alwaid alshadid, ay adhabu kali, fi haqi man lam yardha bilhalifi billah, katika kwa haki ya yule ambaye hatoridhia kuwapiwa na Allah. Lianna dhalika yadullu ala adami ta'dhimihi lillahi jalla wa jalaluhu, kwa sababu ni dalili ya kuonesha kwamba huko kufanya namna hiyo ni kutomtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Munasaba wa hii hadithi na mlango, anna fihi alwaid alshadida fi haqqi man lam yaqna bihalfi billah, ndani yake kuna waid ay adhabu kali ay kwa yule ambaye hatokinai kwa kuwapiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma yustafadu min alhadithi, miongoni mwa faida ya hadith, alwaidu alshadidi fi haqqi man lam yaqna bilhalfi billah, ay Allah tabaraka wa taala ameweka adhabu kali kwa yoyote atakaye ambaye hatoridhia anapoapiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, wujubu sidqi fil yamin, yani mtu anapokuwa mkweli la budda awe mkweli hata katika kiapo. Nini lazima akuwa mkweli kwenye kiapo, unaapa takun sadiqan. Tahrimu alkadhib fil yamin, ni uharamu kuapa kwa uongo. Husnu dhanni bil muslim ma lam yatabayan khilafuhu, kuwa na dhana njema kwa Muislamu pindi ambapo haijambainikia kinyume chake, yani kwamba imembainikia kwamba huyu mtu si amin au si kadha, yani la budda min husni dhanni bil muslim, kuwa na dhana njema kwa Muislamu mwenzako. Ujubu tasdiqi, wajibu wa kusadiki man halafa billahi, yule aliyeapa na jina la Allah, idha kana min ahli liman, ikiwa ni katika watu wa iman. Thumma dhakara almusannif rahimahullahu ta'ala babu qawli ma shaa Allahu wa shi'ta. Ai mlango huu umekuja kuonesha hatari kadhalika katika maneno haya ambayo ni shirkun asghar, kusema masha Allah wa shi'ta, yani kwa kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe pia. An Qutailata anna yahudiyan ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal, Qutaila alikuja asema kwamba kuna Myahudi alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innakum tushrikuna taqulun ma sha Allahu wa shi'ta wa taquluna wal ka'ba, فأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم إذا أرادوا أن يحلفوا أن يقولوا ورب الكعبة وأن يقولوا ما شاء الله ثم شئت. رواه النسائي وصححه. مناسبة وهم mlango قبل شرح وهي نصي أن هذا الباب، kwamba mlango huu dakhilun fi babi qauli llahi ta'ala, unaingia katika mlango uliokuwa kabla huu ambao ni qauli llahi ta'ala, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Waqad sabaqa bayanu munasabatihi, na imetangulia kuelezea munasaba. Thumma dhakara almusannif rahimahullah tarjama ya Qutaila. Qutaila bidhammi alqafi wa fathi at-ta'i musaghara, bintu Sayfi al-Juhaniya, ambaye ni sahabia, mwanamke sahabia radhiyallahu ta'ala anha, asema kwamba kuna Myahudi alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema innakum tushrikuna billah, nyinyi au innakum tushrikun, nyinyi wafanya shirki, taquluna, mwasema masha Allah wa shi'ta, yani kwa kutaka Allah na wewe pia. Wataquluna wal Kaaba, kadhalika mwasema mwapa na al-Kaaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha pindi wanapotaka kuapa waseme wa rabbil Kaaba, wa an yaqulu, waseme masha Allah thumma shi'ta. Hii hadithi rawahu al-Imam an-Nasa'i wa sahahu, lakini insha Allah katika liqa al-qadima biidhnillahi ta'ala tutaichambua zaidi na kuelezea fawaid al-hadith. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah.